Kisa ambayo ilifanyika jana.
Na tukitoka Isiolo tuelekee Mwea. Zaidi ya nyumba 4,000 katika eneo bunge la Mwea zimeunganishwa na huduma za umeme katika mradi wa kusambaza huduma hizo mashinani wa Last Mile Electricity Connection. Mbunge eneo hilo Mary Maingi aliongoza shughuli hiyo baada ya kuzinduliwa na katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira na katibu wa masuala ya nje ya nchi Roseline Njogu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Mwea, Maingi alisisitiza umuhimu wa huduma hizo miongoni mwa wakazi, akisema kwamba zitasaidia pakubwa kuimarisha biashara, huduma za afya na hata elimu. Aidha, Njogu kwa upande wake amesema utasaidia kupunguza idadi ya watu wanaokimbilia mijini kuendesha biashara zinazohitaji umeme, hali anayoitaja kwamba itachangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa mashinani.
So we are lighting up because we want to connect people to the national grid. I was just talking to the owner of this house, and our kids have been using lanterns to study. Or others have not even been using that. I don't know what they've been using. They've been using firewood to study. So they are going to have improved marks because they now with connectivity, they'll be able to light up and they can study, they can do their homework, they can write their homework through to morning if they like, and that will resort to improved education in maths.
Na katika juhudi za kurejesha na kuhifadhi utambulisho